Bwana sawa, hii ni Bright One Media na tunapewa nguvu na madhabahu ya WRM chini ya mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicholas Suguye wa pale Kivule Matembele ya Pili, na Jumapili hii anakualika kwenye ibada kubwa sana. Ibada ya kwanza saa 12 kamili za asubuhi mpaka saa 6 kamili za mchana, lakini ibada ya pili saa 8 kamili na kuendelea. Tupo na mtumishi wa Mungu fahamika kama Elishadai One Media.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, mtumishi wa Mungu.
Habari ya uzima?
Ni njema kabisa. Sijui kwako.
Bwana, kwanza surprise, tumekukuta umepanda bajaji kwa ukubwa wa jina lako na bajaji na daladala. Kwa ukubwa wa jina lako hii vipi? 2024 imetokaje?
Bajaji bwana ni usafiri kama usafiri mwingine. Kitu ambacho nasema kila siku, maisha ni yale yale, Tunatakiwa kuishi maisha yale, si na wengine wanayoishi.
Maisha ni yale yale. Kuna mtu anakutazama sasa hivi, nimemtambulisha kama Elishadai One Media. Hebu mwambie wewe ni nani na unajishughulisha na nini hasa?
Bana, mimi ni Elishadai Danford na ni director wa music video, nyimbo mbalimbali. Pia ni sio nisemeje. Okay, of course kazi ambayo ninaifanya sana ni director wa music.
Videos.
Ni mambo ya video ya.
So waimbaji wa nyimbo za Injili na watu wengine, muziki wa aina zote. Huyo yule mtu Elishadai Danford, lakini wao kwenye mitandao ya kijamii wanafahamika kama Elishadai One Media. Ndio huyu hapa Director Elishadai.
Director Elishadai.
Tuko hapa Morogoro. Morogoro mpaka Dar es Salaam kilomita takriban 180. Kipi kimekuleta?
Okay, kama nilivyosema mimi ni Director Elishadai na hapa Morogoro nimekuja kwa ajili ya kazi. Nadhani nimeshuka sasa hivi na masaa kama matatu hivi toka nishuke, na nadhani kesho na kazi ambayo nitakuwa na shuti nyimbo mbili na watumishi wa Mungu fulani hivi. Nitakuwa na shuti, ndio kazi iliyonileta kwa ajili ya kesho. Kwa nimefurahi sana kukutana na mtumishi wa Mungu, na wewe ni mtu mkubwa sana sana sana, nadhani mnanielewa ninachokizungumza.
Mtu mkubwa anayetembea kwa mguu alipanda bajaji, sasa hivi anatembea kwa mguu.
Natisha sana baba, Mungu akubariki sana.
Mimi nashukuru sana. Mungu akubariki pia.
Ehe. Amina.
Bana, tumekuwa tukiongelea habari za watumishi wa Mungu kwa mwaka 2023. Tunaona wapo ambao wamepiga hatua kwa kiwango kikubwa sana na wapo ambao wanachechemea kuanzia waimbaji wa nyimbo za Injili na wengine. Tupo kipindi chetu pendwa hiki street hii hapa, tunapewa nguvu na mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicholas Suguye. Najua unatoka Dar es Salaam, si mgeni, si ndio hivyo?
Yes, ndio.
Nikikupa sekunde kadhaa za kumzungumzia mzee baba Chief Prophet.
Mimi nimzungumzie kwamba ni mtumishi wa Mungu mzuri ambaye anatumika kwa nguvu yani na kwa, yani, kwa bidii zote.
Kwa bidii zote.
Anatumika kwa bidii zote. Kwa Mungu aendelee tu kumbariki, na watu mnaonisikiliza jamani, upako uko pale.
Upako upo Kivule Matembele ya Pili katika madhabahu ya WRM, anasema ni World Reconciliations Ministry.
Wote wakimbie. Matembele ya Pili. Tuache tu unafiki, wanaotumika, yani wanaofanya kazi wapewe maua yao.
Wapewe maua yao.
Kwa ni mtumishi wa Mungu ambaye anatumika, wapewe maua yao.
Kwa mzee tumempa,
Kwa hiyo tuache kuwasema vibaya watumishi wa Mungu. Unajua mara nyingi ukishatangulia watu wengi, yani hata wewe, yani mfano kama ukishavuka nafasi nyingine watu wataanza kupiga vita.
Piga vita.
Sasa, Bright wewe umenunua gari, sio viatu hivyo, huyu bwana huyu hivi, lakini haelewi alikotoka.
Huyu Freemason.
Ukitaka kumsema mtu angalia alipotokea, alafu ndio aanze kumjadili.
Bwana Elishadai, mimi ni kushukuru sana. Mitandao ya kijamii pia unatumia zaidi, tunakupateje kwa sisi ambao tunatamani kufanya kazi na Elishadai Media?
Okay, kwa mitandao yote ya kijamii ni director underscore Elishadai moja na Elishadai Media pia unaweza kunipata na Elishadai Danford.
Bana, Mungu akubariki sana.
Tumia mitandao yote. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Thank you for your time. Najua tumekushtukiza lakini imekuwa njema, kipindi kimekuwa kikali zaidi.
Na kushukuru sana, na pia niombe waimbaji, tupo Morogoro hapa, na niombe waimbaji wa nyimbo za Injili wote mnaonitazama na kunisikiliza sasa hivi, karibuni sana kwa kazi nzuri zenye ubora na viwango vya hali ya juu. Kikubwa tufanye kazi ya Mungu na ifike mahali. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Bright.
Bana, sawa, asante sana. Nyuma kamera director Shedi Bland, lakini nimekujuza tu kwamba Bright One Media tunapewa nguvu na madhabahu ya WRM chini ya mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicholas Suguye, na huduma yake inapatikana pale Kivule Matembele ya Pili jijini Dar es Salaam, Tanzania. Jumapili ni ibada kubwa sana na kualika mtumishi wa Mungu fika pale saa 12 mpaka saa 6 kamili ni ibada ya kwanza, lakini saa 8 kamili na kuendelea ni ibada ya pili. Pia unaweza ukaendelea kufuatilia Yake ambayo tunaambia WRM TV katika kingamuzi cha Azam kwenye zile other channel unampata hapo, lakini pia hakikisha Jumapili unahudhuria na unaona kile ambacho anakuwa anakifanya. Mambo ni mengi mazuri, watumishi wa Mungu wengi wamefungua, lakini kumbuka tu shuhuda mkubwa na mzito hivyo ni Mapunda, golikipa wa Tanzania Prisons, Dar es Salaam Young Africa, lakini pia timu ya taifa Tanzania. Tunaona alipata matatizo, lakini kupitia mtumishi wa Mungu hatimaye ameweza kukombolewa, na juzi hivi ushuhuda mkubwa wa mtoto ambaye alikuwa ni mchawi maarufu hatimaye ameweza kufunguliwa, na yote hii ni katika madhabahu ya WRM chini ya Prophet Nicholas Suguye. Mimi ni Afande Bright, mpaka wakati mwingine, asante.